Msemo wetu wa Kiswahili unasema ukiona vyaelea vimeundwa. Leo tunakabidhi vifaa vitendea kazi ambavyo mchakato wa kuvipata ulianza zamani. Ndugu yangu Mrisho Poto, ulikuwa unanisema mpaka mashavu ya kanuna kwamba naupiga mwingi, lakini leo tunahitimisha kazi ambayo ilishaanza mapema. Kwanza kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kama ulivyosema naibu katibu mkuu wote wawili, Mheshimiwa Rais kwa namna pekee ameweka msukumo mkubwa sana katika elimu, na sielewi, ni mapema kuzungumza legacy, sijui legacy yake kubwa itakuwa nini, lakini kama ungesema kwa mwaka mmoja,
So we are concluding the installation of this tool started. It's a process, especially sometimes the president has given education a special priority. It be very early to say something now, but we are seeing a lot of legacy.
jicho lake kwenye elimu kwa kweli inaweza ikawa ndio legacy ya kwanza.
He has a special eye in education.
Twende tu kwenye madarasa aliyojenga, lakini hata fedha ambazo serikali imezitafuta akaelekeza kwamba Wizara ya Elimu na wenzetu wa TAMISEMI katika sekta ya elimu kwa ujumla tumepata about 25% ya zile fedha zilizokuja baada ya bajeti kusomwa.
Only 25% budgeted to our sector.
Kwa upande huo tunamshukuru. Haya yote anaopiga mwingi ndugu yangu Mrisho Poto hapa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa hakika wasaidizi wake tupo. Na kabla sijaja hapa alikuwepo Mheshimiwa Profesa Ndalichako
He is acknowledging before Professor Ndalichako here.
na timu yake yote. Mheshimiwa Kipanga nimewakuta hapa.
He is the one who started all this.
Tumemkuta Dr. Akwilapo ameshaondoka na wakurugenzi wote walioko hapa.
He's here and the rest of the directors are here.
Sasa wanajua watu wenye bahati kama mimi, nakuja kimeshaiva tunapakua.
These people came up, they already know what has been done. So
Lakini kazi kubwa ilifanywa na hao, na bado na salamu zangu naendelea kumshukuru mtangulizi wangu Mheshimiwa Ndalichako kwa yote.
a lot of work has been done by my predecessors.
Najua alikuwa mkali mkali, lakini alitekeleza, au sio jamani? Si ndio eh? Hata siku anaondoka asema najua alikuwa mkali mkali kidogo, lakini amekaa hapa miaka 6 ametekeleza. Ndio tunaona Dr. Akwilapo yeye ni mpole mpole, au vipi jamani? Lakini naye tumetekeleza. Lakini wakurugenzi, sura tunazoziona hapa zote na wakuu wetu wa taasisi wote, kina Dr. Msonde hapa, Dr. Anet Komba namuona, mkurugenzi DPP na wote hapa. Kwa hiyo ukiona vyaelea vimeundwa na waliofanya kazi hii ni kuanzia Mheshimiwa Rais, wale watangulizi wetu, lakini vichwa viko hapa.
When you see something floating, someone has created it. Some of the things were your predecessors gentlemen.
Kwa hiyo napenda na mimi kuwashukuru sana hao wote, mmeupiga mwingi kweli kweli. Pamoja na hivyo bado mashavu yalivimba nilipokuwa nasikia mnavyoimba hapa. Kwa hiyo napokea sifa hizo kwa niaba ya wote mliofanya kazi hii na kutufikisha hapa.
He's acknowledging what did.
Asanteni sana. Lakini pili, napenda kuwashukuru Mheshimiwa Balozi kwa kukubali kuja kuwa na sisi hapa na kutusaidia kusimamia programu hii ya GPE ambayo mwenyekiti wake katika dunia ni Mheshimiwa Dr.
But also thanks to come to this event and also to support the GPE, whose chair is Dr.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa usimamizi wako na kutuwezesha kufika hapa tulipofika.
Thank you for your leadership and thanks for allowing us to be here.
Nataka kusalimia kwa takushukuru kwa ile lugha yetu ile.
I will greet you in Swedish.
You know, you pratar mycket svenska.
Ja.
Tack så mycket. But for a matter of fact, jag pratar inte svenska.
You do.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Nashukuru sana Digital Pipelines UK kwa hayo mliofanya. Na Esther, nasikia nadhani ulisema mtaendelea, si ndio? Kumuunga mkono rais wetu. Asante sana. Usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na taasisi zetu za kielimu ni moja ya utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesisitiza sana kuwekeza na kusimamia matumizi ya TEHAMA ili kuchochea uchumi na pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani hususan katika sekta ya elimu. Mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA ikiwa ni kompyuta za mezani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 413 Na projekta 186 kwenye vyuo vyote vya ualimu vya serikali.
Here we are distributing some of the equipment for teaching in teachers' colleges.
Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu ili kusaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka kwa wanachuo 28 kwa kompyuta moja sasa hivi kwenda kwa wanachuo wawili kwa kompyuta moja.
Initially, this was the ratio, computer for 28 students, but now it is 1 to 2 in teachers' colleges.
Na tutaendelea mpaka tufike mwanafunzi mmoja kompyuta moja. Lengo la usambazaji wa vifaa hivyo ni kuhakikisha kuwa uandaaji wa walimu unakuwa wa kisasa na unaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
We want to ensure that the prospective teachers are well prepared and they have this technology bit.
Leo tunazindua pia ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya taasisi za elimu zikiwemo ofisi za wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu kata na shule za sekondari. Vifaa vinavyozinduliwa leo ni jumla ya kompyuta 3354, ambapo kati ya hizo laptop 1637 na desktop kompyuta ni 1717, printer 12, projector 12 na internet switches 12 vikiwa vimenunuliwa na serikali pamoja na wadau wa elimu ili kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza zaidi na kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu.
This is the total of the computers we are going to distribute today. It's not that. But we have got some projectors, 11 printers, internet switches also. All this is for teachers.
Ndugu waalikwa wote, washiriki wote wa siku ya leo, kati ya kompyuta zinazozinduliwa leo, laptop 1337 zinatokana na program COVID Recovery ambao ni mradi wa kuboresha mazingira salama ya kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona.
1,600 and something, those are computers from the COVID program, which you support.
Kompyuta hizi zitagawiwa kwa maafisa udhibiti ubora na maafisa elimu kata ili kuboresha utendaji kazi wao. Kompyuta mpakato na shughuli zote za TEHAMA zitasaidia kurahisisha utendaji wa kazi, utunzaji na uchakataji wa taarifa na takwimu. Zitapunguza gharama ya viandikia kwa kuwa taarifa zinaweza kupatikana katika nakala laini.
With the computers, you don't need the other stationery.
Kompyuta zitarahisisha mawasiliano baina ya maafisa na wadau wa elimu pamoja na ununuzi wa kompyuta.
So you're going to reduce the cost of buying papers And because of the internet, you can just send the report once it's done.
Mradi huu pia umewezesha yafuatayo: kununua vifaa vya kisasa vya studio kwa ajili ya kufanya recording ya vipindi kwa njia ya redio, TV ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji wakati wa majanga.
We purchased funds. We are also establishing a studio for preparing things for schools.
Kuchapa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na braille kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu ili kuboresha ufundishaji na usomaji wa wanafunzi hao.
Yeah, and this studio is going to be finalized through this support.
Kujenga matundu ya vyoo katika shule 1100 za msingi na sekondari kwa lengo la kuongeza afya na usalama shuleni. Hili swala la usafi wa afya mashuleni, namshukuru sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Ametoa maagizo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote kutumia fedha kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa na vyoo visafi na salama. Na mimi nitamuunga mkono.
Minister have directed all schools have to have
Huwa nafanyaga ziara za kimya kimya. Juzi hapa nilitembelea sekondari Dodoma kimya kimya.
they have to have toilets, they have to have water systems done, and it is a directive which the Minister of Health has given the councils.
Kila mahali tutakapokwenda tutaenda kukagua, na nikifika shuleni nataka kwenda kuona choo cha shule, kwa sababu bila hivyo usalama wa watoto wetu utakuwa sio mzuri.
They have to use their own resources to build such
Nampongeza sana waziri mwenzangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa maelekezo hayo, na mimi kwa sababu sekta hii ni ya kwetu na pacha wangu yupo, tutasimamia hilo, au sio? Upacha wa kupiganiwa huo. Maana na Mheshimiwa Bashungwa naye mpacha wangu vile vile. Mradi vile vile umetekeleza mengine: kuchimba visima, kuunganisha maji ya serikali na kununua matenki ya maji kwa ajili ya kutunza na kuvunia maji ya mvua, kutengeneza mfumo wa e-assessment au e-marking kwa ajili ya kurahisisha usahishaji wa kazi za wanafunzi wakati wa majanga.
He also facilitated the establishment of water systems in schools. We also e-marking.
Na Dr. Msonde, napenda kukupongeza sana wewe na taasisi yako kwa jitihada ambazo mnazifanya.
Director of Council.
Juzi niliuliza umeshapata fedha, umepata kiasi gani? Bado unahitaji kiasi gani? DPP uko hapa, naibu katibu mkuu. Kwa sababu funzo kubwa la majanga ya corona ni uwezo wa kuendelea kutoa elimu bila Kuleta ile social, kwa tunaita social distancing, so physical distancing, I don't know, lakini kuhakikisha kwamba tunaweza tukaendelea kutoa elimu hata wakati wa matatizo na majanga. Kwa kinachofanyika na baraza letu la mtihani la kufanya e-assessment pamoja na ufanisi wote ambao mnauleta katika juhudi hizo, vile vile itatuwezesha sisi kuendelea kufanya kazi wakati mwingine ambapo hatuwezi kukutana.
Yes, assessment, e-marking is going to reduce marking costs, but also because of the shortage, people don't physically mark.
Kwa hiyo ningependa, na katibu wangu mkuu Dr. Caroline Nombo yuko hapa, nitaomba kuhakikisha kwamba mnapata fedha zote, malizeni, fanyeni majaribio, mtupe taarifa ili tujue ni kiasi gani tunaweza tukaenda sasa katika kusahihisha mitihani yote nchi nzima kwa level zote kwa kutumia e-assessment toolkit ambayo imetengeneza vizuri.
So with the e-marking, that is going to be done. But also in the long term, it's going to reduce a lot of marking costs.
Mradi vile vile umesaidia kuchapisha mwongozo uliorahisishwa wa ushauri nasaha na kuandaa mkakati wa namna ya kukabiliana na majanga kwenye sekta ya elimu.
Also prepared disaster preparedness strategy
Ndugu wageni waalikwa, kundi jingine la vifaa linajumuisha desktop computer hizi hapa 1717 nimesema, laptop 300, printer 12, projector 12 na internet switches 12.
from the center.
Sio, vifaa hivi vimetolewa na shirika la Digital Pipeline. Kwa napenda sana kuwashukuru na Esther uko hapa kwa kututolea hivi ambavyo tunavipeleka shule za sekondari na vyuo vya walimu, na kwa sababu mmeahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuongeza udau wenu katika swala hili, napenda kutoa shukrani nyingi sana. Shirika lenu hili limeonyesha nia ya kuendelea kutuletea vifaa vingine na napenda kusema asante sana. Naomba nitoe wito kwa wadau wengine wa elimu kuunga mkono jitihada za serikali katika kuleta mabadiliko chanya hasa katika matumizi ya teknolojia katika elimu yetu. Juzi hapa tuligawa kompyuta vile vile ambazo zilitolewa na Vodacom. Kwa ningeomba na wadau wengine wote watuunge mkono kwa sababu ndio msukumo wa serikali. Huko tunakwenda, tungependa kabisa vijana wetu tunapoandaa wawe makini sana katika masuala ya TEHAMA ili waweze kujiunga na dunia vizuri. Na jana wakati tuko pale Mwalimu Nyerere Academy niliona vijana kazi waliofanya, ubunifu. Sehemu kubwa ya ubunifu ilikuwa inatumia ujuzi wa TEHAMA. Nilifurahi sana na maonyesho madogo waliokuwa wamefanya pale, nadhani wengi watakuja kwenye Makisatu. Ili tuweze kupata ubunifu mwingi zaidi, tunahitaji kuwekeza sana kwenye teknolojia na hasa katika TEHAMA.